Kilichopita pa Bugo-Sud, Mzee Kasiksi anakuwa na matumaini kuzani kama kuwepo kwa Nora muserikali ya Bugo itamuwinisha, ila Munganga alikanusha na kuonesha kama uongozi wa serikali ni kwa faida ya wakaaji wote. Upande mwingine pa Bugo-Nord, tunaona Kakule ambaye anaendelea kushikilia mila, hakubali kuona kijana wake Papi kusaidia mama yake kwa kazi za nyumbani. Hiyo hali inaendelea kuhuzunikisha Masika ambaye anafikiria kama kwa leo hakuna utofauti kati ya maadhibisho ya mtoto garson na fille. Mpendwa msikilizaji, unahitaji kujua itaendelea namna gani habari hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud. Karibu tufuate pamoja hiki kipindi.
Aksanti kabisa, tunaweza ikala kwanza. Karibu tena kwa wote wa kuhudhuria hii reunion yetu ya siku ya leo. Tunajua kama tangu nikamate madaraka kuongoza Bugo kwa muda, kwa sababu nyi wote mnaijua, ni kutokana tu na hali ya afya ya Ndeko yenyewe haiko mzuri na hayamuruhusu kutumika kwa hii masiku gisi inafaa. Jambo Komanda Kalashi.
Jambo huyu Marguerite.
Unachelewa?
Mama embouteillage ilikuwa mingi sana leo.
Tuendelee ndugu, tuendelee. Tusikilizane ngambo ya kule, tusikilizane. Tuendelee na kikao yetu bandugu. Sasa nilikuwa nawaambia tu. Tukumbuke shi bote kama hii kazi ya uongozi iko tusagisi ekipe ya kabumbu. Kila mtu anapasha fanya yake yote kusudi ekipe ifikie lengo yake. Na lengo ya ekipe ni nini? Ni kuyaza goli au kushinda tu machi. Tusikilizane. Nilifata mchezo wa mpira wakati mwa hivi. Nilikia kuta kama Mungu ekipe mkikwa tu joueur mwa mwenye anania mwana wengine. Anaweza tuma machi yote inaharibika. Na ekipe inaweza shindwa hata kama ilikuwa na mavantage za kuweza. Nilikuwa nasema tu kama nilikuwa lazima anyie bote. Nyie bote mimi nabakamata sasa kisi ekipe yangu. Ni kusema kama niko lazima kila umoja wenu hapa kusudi tutumike pamoja, kusudi tufikie lengo ya kutumikia Bugo juu ya amani na maendeleo. Mimi nafurahi sana sana kabisa kuona hakuna mwanaonesha kama aunge mkono hii ekipe yetu. Na mwa hii ekipe yetu mie njo coach. Juu ya kurenforcer sasa hii ekipe iendelee bien, nileta wachezaji wa mupya. Na ule mchezaji wa mupya wa kwanza mwenyileta ni Bi Mwele. Nilimkamata sasa si mshauri wangu wa karibu sana. Bi Mwele, simama watu wakuone mama.
Salimia mkutano.
Niliongeza mwingine mchezaji wa mupya wa nguvu sana, kijana shujaa. Ni kijana Nora pale, anaweza shimama asalimie naye watu. Yeye nilimkamata sagisi atashe wa presse. Na nikaongeza mwingine umoja, ni Komanda Kalashi.
Mshosi.
Nilimkamata Komanda Kalashi sagisi mshauri wangu kwa mambo yenyewe nahusu usalama wa Bugo.
Nashukuru sana Bi Margarita kwa confiance yenyewe unanipatia kwa kuniacha kwa hii poste yangu. Na mimi nakuahidia kama ndatii mitindo yako yote juu ya kutumikia amani na maendeleo hapa Bugo, sawa sawa vile uko nailomba kwa kila mtu hapa.
Komanda Kalashi, mimi nakushukuru sana. Mimi nasikia hivyo unasema, lakini lazima kuionyesha kwa matendo, isikuwe tu kwa kusema.
Mama? Mama? Ha, leo kabisa utanipatia kado. Niko na habari mzuri sana juu yako. Mungu wangu.
Mungu wako, Mungu wako, unamuona wapi?
Pardon Maître Kipasi, sikujua kama uko hapa kwetu.
Petit Kambale, Unacheza sana na mimi.
Maître, siwezi hata kuchezesha.
Peti Kambale, acha kujifanyisha na kujitetemekesha ya buchimbi.
Maître,
Shida yako ni jua ujuake kama niko nani.
samani sana Maître Kipasi. Basi, sio nikuelezee namna gani. Maître,
Tetwa, nyama za mbio. Unataka sema vitu gani pale haina maana? Eh? Peti, unaona kama karate isha kunigeuza?
sikuwa najua Maître Kipasi.
Nishakuwa kama kizimu.
Maître Kipasi, kizimu hata.
Niko na uwezo wa kukua fasi yoyote kwenye mimi nataka.
Mungu wangu.
Ile siku nilikuitaka, sababu gani hukuyaka?
Maître Kipasi, sini kanikwambie, ilikuwa kanasikia kichwa kaniluma sana. Ndio maana sikukuyaka.
Kwanza siku gani unaanza kudanganya metre wako wa karate, eh?
Maître, samani nikuelezee.
Unataka kunielezea kitu gani yenye mimi sijue? Unawaza sijue vyako vyote?
Maître, pardon sana vraiment. Ona mimi napiga hata magoti. Nipe tu dakika kidogo nikuelezee.
Ishakuwa trop tard. Mimi najua vyako vyote. Ushakuwa proche sana na mwalimu. Najua maana ushakuwa kama vile kisheta. Bali chetu. Sawa kichiru. Akili haitumike tena mzuri, eh? Mpaka unakuwa desobéissant ku grand maître, maître wako wa karate.
Maître Kipasi, kwa kweli, kukwambia kweli, ile wazo ya kukudesobéir ndio hayafikaka hata siku moja akili yangu. Ningali fidèle kwako maître.
Acha kuniflate petit.
Maître, siwezi kuflatter. Ningali plan zote kisi ulinipatiaka hazo.
Hapana petit.
Kweli sana maître wangu.
Matendo yako ishabadilika sana. Na sina mengi ya kusema na wewe, eh? Mimi nakupa chance ya mwisho. Je dis bien dernière chance ya kubadili tabia yako.
Nakuelewa maître.
Na bila ile utatapika pesa zangu zote mpaka maini nayo inatoka mtumbu, enda yote inakuwa vide.
Ndio maître. Mungu wangu. Sawa maître, mimi nakuelewa.
Tabu. Ushachikaza tu na kukunya pombe. Ona kisi wale wanaume kwa kuangalia pale.
Ema, njo nini? Niligusa nani mumufuko? Acha nikunye franka yangu.
Tabu.
Kama ushazoele masikri zako, mimi hapana kabisa.
Sawa.
Na kwanza biko wananiangalia kwa nini? Shi. Habari kashi banamuke njo tuko kutopa masiku.
Hey. Manake wewe kwa kutope ni kukunya tu pombe sa vile wanaume. Kani chupa ya pili ile unatamaliza.
Na ikibidi kukunya ya tatu ndaikunya. Hakuna mwananibana kushingo.
Sawa mama.
Ema, shi. Basi unawaza Nora na Mwele benye Bi Margarita alitia kuta, bataitika bale banaume bakona wazoea. Shia. Nabo batakuwa tu banazishota.
Antuka Bi Margarita aliheshimisha kwanza mwanamke, eh? Aliheshimisha mwanamke yote. Ile tu kutia Mwele na Nora mserikali ya Bugo. Hapana.
Lakini wewe si ya kusikia. Hapa sasa unafurahia nini?
Bezi tu mwanamke wanainuliwa dada.
Banainuliwa. Ni mumkandara yako batakuwa natia.
Ndio. Hata vile ema.
Hey, ulishanishangaza kabisa weye. Shia, ukose tafuta zako konenda nasifia wengine.
Niko nazitafuta vitabu.
Kwanza hata siku moja utatumikaka mserikali ya Bugo.
Juu ya nini?
Ye, ushazeeka. Hey, na hauna masomo.
Tabu. Unalewa? Shia.
Acha fujo yako, tuzishe vyetu, tutunze amo jamaa zetu na zingine tukunye kwa raha zetu.
Ishiwe. Unajua furaha gani niko nayo sai? Eh? Ha, maki niko na bima furaha mama mama. Hivi tu Mwele na Nora balingia mserikali ya Bugo. Niko sikia bien. Make mimi najua hapa upende, usipende, uitike, ukatale. Ha, sheria ya Bugo italeta mwangaza kuhusu kifo ya bwanangu Petro.
Acha vyako weye. Mi sifurahi hata.
Mama. Aufurahie nini?
Sifurahi, sifurahi.
Kwa roho mbaya we.
Hapana, juki ule Nora na Mwele balikuwa wanasemea bakimbizi na baanza hata tumika mserikali ya Bugo. Hivi sasa banaingia njo bakimbizi batapanda kiburi kweli kweli kabisa. Shi.
Yo, we hero yako we.
Unasema roho yangu? Hey, sawa, chunga. Utaona gisi ba etranger na bakimbizi batavamia soko yetu ya Bugo.
Ah, usiku unasema vile mama Tabu.
Ema, nisiseme? Acha niseme, acha niseme.
Utasema nini we?
Ema, unaona gisi mimi nachukiaka bakimbizi mie?
Yeah.
Shia.
Kumbe haiko pombe tu njo kwa kusemesha.
Sipendaka hata sasa unaenda unafanya mafiero kukwetu. Ish.
Tabu. Kwa hii mateso yote kabisa bakimbizi banapita mo kweli.
Mateso gani?
Eh?
Mateso gani?
Unadhani nani mwenye anaweza chagula kuwa mkimbizi?
Hey.
Eh? Batu wanakimbia fujo ya kwabo, banaacha mali yabo yote yote, abaki hata na kitu. Mwabale batu bote benye uko naona mule mkampi benye uko na zarau. Kuko mtu mwenye aungi salimia hata munjia we bitabu.
Ema, basi chinje tuleta fujo kwabo.
Acha.
Ema bakome na bakomazika kabisa wasikie tuambukize ile fujo yabo. Ah, hapa kwetu vuka kwake fujo.
Niambie kwanza Tabu. Leo hii kwa mfano fujo inalamuka hapa kwetu Bugo. Kisha na sisi tunakimbilia kwa jirani, si vile? Kisha ukutane mtu mwenye kuna rosa yako kweli.
Shindwa na ushindikane kabisa. Inaonekana kama mimi niko nakunywa ona nilewea. Shindwa. Hala, mbona utanizoea? Ema, munipatie ingine chupa yangu mwani jikunyie. Kamutu kama kanatani zoea hapa kanatani inganisha na ba refugee. Mimi nitakuwa refugee mie. Shia.
Unajua shida inaweza pata bajirani yetu huko ngambo ya pili, Inatuhusu shie bote.
Mie hapana.
Upendo usipopenda, ukatala usipokatala, maisha yetu nakutanana mbia mingi sana na bajirani.
Binamu yangu.
Karame mwalimu.
Maraba sijue mwisho itakuwa nini kabisa. Antuka sijue kabisa. Niko naanza ogopa sana matokeo ya hivi vitu.
Mwalimu akose vitaendeka tu.
Ah, Neli. Niko najiuliza kama itafikia kiasi yenye vijana banakuwa très révolté, banakia pale kusantre yangu banafaa pale madega.
Mwalimu, madega hata.
Basi hata peke binamu yangu. Nishapana mapromese mingi sana kwa wale vijana. Mimi siko nazitenir.
Mwalimu.
Mashida zinakuwa mingi sana mu maisha kabisa.
Aha.
Ah, sasa vile kupiri tena kura nayo. Itakuwa tena matata hii.
Ni hatari mwalimu.
Antuka itakuwa nguvu sana ikupira kura hii. Antuka siko sure binamu yangu kama bale bajene watanisupporter mpaka siku ndapeye ma facture. Siko sure hata kabisa.
Mwalimu ni vibazo kabisa.
Ni bibazo cyane.
Kuko vijana wenye warisha sirika sana kabisa. Kuangalia materiele kidogo yenye ilikuwa na bakia natumika, nayo haitumiki hata tena juu ya hii kura.
Oh, mage basha kwazika.
Barisha kwazika kabisa.
Basi ampara tu kwazika binamu yangu. Unajua wanalipaka pesa zao pour que batumikishe ile vyombo wakati ya sport. Sasa kama babitumikishe batakwazika tu.
Na hapana ile mwalimu. Kuko vyengine vyenye nilitaka kusababu kukwambia.
Vitu gani tena Neli?
Mwalimu, unasababu kama tunafanya miezi mingi na atulipe hii nyumba ya hapa kusantre.
Na ni kweli hata unanikumbusha.
Bayeri alishasema hivi kama tumupatie makuta yake atatutupa nje.
Mungu wangu.
Hey. Aha.
Ah, biseni bibazo kabisa.
Ni vibazo kabisa.
Binamu yangu. Kama vitu vinanifikia leo, nisho nitiaka pesa zangu zote mkomanda ya materiel. Na mpaka leo habiafikaka tu.
Mwalimu, vinakawa sana kabisa.
Bishakawa sana binamu yangu.
Kisha na ule rafiki yangu mwenye nilipimaka kuita, hanijibi yake hata mpaka leo.
Ni shida kabisa. Ni shida sana vraiment. En tout cas nilikuwa siwazie kama binza kawa paka mwa niveau.
Aha.
Tena problème nyingine kwenye iko, en tout cas babone ba mpya tu apate tena.
Binamu. Niko naona sawa vile bale babone bote wenye ulikuwa nauza wa mpya napata. Hakuna hata mmoja mwenye iko nafika.
Make ni sikuficha en tout cas pour le moment recette inashuka sana.
Na bale ba kidogo wenye tulikuwa na bakia nabo biko na niromba makuta zabo za bonema seme batoke baende fasi ingine.
Mungu wangu. Ni problème sana kabisa.
Sijui kama tutafanya nini.
Na kuna hata mwani kamate deni, juu salaire yangu haiko ya fixe. Ah, Mungu wangu kanda fana namna gani? Kwa mtu mwenye phone ite. Nikimpata tu ku telefone, ndapata solution.
Mtu gani ule mwalimu?
Ah, Nelly. Acha kwa nisie kuongea naye nisikie ataniambia nini.
Sawa basi.
Wale mtelefone kwanza.
Sawa sawa mwalimu.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.